Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Baada ya kusubiria kwa muda mrefu, hatimaye siku ya leo tumeweza kuishuhudia klabu ya soka ya Yanga imeweza kutupa karata yake ya kwanza katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, ambapo Yanga Sports Club wameweza kucheza na River United kutokea nchini Nigeria. Kwa upande mwingine, mchezo haukuwa mzuri sana kwa kikosi cha Yanga Sports Club kwa sababu tumeweza kushuhudia mwamuzi alivyopuliza kipenga chake katika kipindi cha kwanza kuashiria kwamba mchezo umeanza. Basi klabu ya soka ya Yanga katika kipindi cha kwanza iliweza kutawalwa sana na River United kutokea nchini Nigeria, na mpaka mwamuzi anapuliza kipenga chake kuashiria ni half time katika kipindi cha kwanza. Basi ifahamike timu hizo ziliweza kwenda mapumziko zikiwa sare ya 0-0, lakini katika kipindi cha pili baada ya River United kupokea mawaidha kutoka kwa kocha wao na Yanga Sports Club kupokea mawaidha kutoka kwa kocha anayefahamika kwa jina la Mohamed Nasruddin El Mahdi, tumeweza kushuhudia dakika ya 51 mchezaji Moses Omodumwike aliweza kuisaidia klabu ya soka ya River United kupata bao la kuongoza dhidi ya Yanga Sports Club. Na kwa upande mwingine mpaka dakika 70 mchezo ulikuwa ni bao 1-0, lakini kikosi cha timu ya soka ya Yanga ambacho kimefanikiwa kuanza siku ya leo dhidi ya River United, basi golini alianza golikipa Djigui Diarra, namba 2 Kibwana Shomari, huku namba 3 siku ya leo akianza Adeyum Saleh Machupa, namba 4 siku ya leo amesimama Diki Jobu, 5 ni Bakari Neno Mwamnyeto, namba 6 amesimama mchezaji anayefahamika kwa jina la Mukoko Tonombe, namba 7 ni Jesus Moloko, namba 8 Zawadi Mauya, 9 ni Heritier Makambo, 10 ni Faisal Salum ama Feitoto, 11 ni Yacouba Songne, huku wachezaji wa akiba kulikuwa golikipa namba 2 Kabwili Paul Godfrey, yani Kibanga la Litombo, Abdallah Shaibu Ninja, Deus Kaseke, Farid Mussa Maliki, Ditram Adrian Nchimbi, Yusuf Asmani na Saidi Ntibazonkiza, ambapo tuweza kushuhudia kocha Mohamed Nasreddine El Nabi aliweza kumtoa mchezaji anayefahamika kwa jina la Kuba Sonye, nafasi yake akaingia mchezaji Ditram Adrian Nchimbi ama Duma Mnyama. Lakini kwa upande mwingine tunaona kikosi cha Yanga kwa sasa kitajiandaa na mchezo wa marudiano, ambapo mchezo huu utakwenda kufanyika Nigeria, ambapo mchezo huu utafanyika tarehe 19 siku ya Jumapili, na mchezo huu utakuwa ni kwa ajili ya kutafuta tiketi kwa ajili ya kwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa upande wa Yanga kwa sasa kazi wanayo kubwa ili kuhakikisha kwamba wanafuzu, basi inahitajika wakapata ushindi kule Nigeria. Ndio hivyo siku ya leo kikosi cha Yanga Sports Club kimeweza kupata matokeo hayo dhidi ya kikosi cha River United. Hebu dondosha maoni yako, una nini cha kumwambia kocha kuelekea katika mchezo wa marudiano? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.